Iwapo madaktari hawatasitisha mgomo wao kabla ya kwenda mahakamani Ijumaa hii, hukumu au uamuzi utakaotolewa na mahakama ya leba dhidi yao utaathiri zaidi huduma katika hospitali za umma kwa vyovyote vile. Iwapo watapewa muda zaidi wa kujadiliana na serikali, basi wagonjwa watazidi kuumia, muda huo sasa ukiwa zaidi ya miezi miwili. Lau watafungwa, bado wagonjwa wasioweza kumudu gharama za matibabu katika hospitali za kibinafsi wataendelea kuteseka. Huku hayo yakitarajiwa, kwa wauguzi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, serikali ya kusema na kutenda imekuwa ya kusema na kusema tu. Sasa wanapanga kutumia lugha ambayo huenda serikali itaelewa: mgomo.
From today we have begun the march in Kenyatta National Hospital to liberate our profession and to have our profession fully respected. Yes. They must pay that nursing service allowance to Kenyatta National Hospital nurses, and they must respect and recognize the Kenya National Union of Nurses.
Manesi kote nchini walisitisha mgomo wao mwezi Desemba mwaka uliopita baada ya kuahidiwa na serikali marupurupu ya shilingi 20,000 kila mmoja, pesa ambazo hazikuwepo katika mshahara wa mwezi Januari mwaka huu.
That if there is no nurses allowance, no. No nursing allowance, no. No.
Wakati huo huo, baraza la magavana limetangaza kuwa litaelekea mahakamani kupinga hatua ya serikali ya kuajiri wahudumu wa afya wanaotarajiwa kufanya kazi katika kliniki tamba za kaunti. Kwa mujibu wa makamu wa mwenyekiti wa baraza la magavana John Murutu, serikali za kaunti hazitakubali kuongezewa mzigo wa kuwalipa wafanyakazi wapya badala ya kuboresha asasi za matibabu zilizopo kwanza. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.